Habari za wakati huu mtazamaji wa IAA TV, karibu tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Sheria The Law. Tumekuwa na mwendelezo wa kuletea mada kadha wa kadha ambazo zinatokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Sema tu kisheria ndo kama bado hatuna uelewa, na lengo hasa ni kuweza kukusaidia ama kukupa taarifa za ndani zaidi kuhusiana na nini hasa sheria inazungumza kuhusiana na jambo husika. Sasa leo tumetoka nje kidogo ya chuo cha uhasibu Arusha, tumekuja hapa maeneo ya Nane Nane na tunazungumza na Victoria Mleo ambaye yeye ni wakili kutoka Inherit Your Right, na mada kubwa kwa siku hii ya leo tunazungumza kuhusiana na haki na wajibu wa mweka rehani na mkubali rehani. Kwa hiyo ni mambo ya rehani leo. Unataka kukopa sehemu, utaangalia hiki nilicho nacho kinaendana na thamani ya mkopo ambayo naweka ama ni vipi. Kwa hiyo tutazungumza hapa kuchimba kwa undani zaidi, tuzungumze sheria inazungumza nini kuhusiana na masuala ya rehani. Tayari niko naye hapa wakili msomi Victoria Mleo. Kwema, harakati zinaendaje?
Kwema kabisa. Namshukuru Mungu.
Hivi kwenye hiki tunachokizungumzia hapa changamoto gani kubwa ambazo umekuwa mkiletewa na watu wakitaka msaada wa kisheria kuhusiana na masuala ya rehani?
Mara nyingi unakuta mtu ameshakopa sasa, hajajua ilikuwaje, ni riba imekuwaje, unasikia tu nyumba yangu inakuja kuuzwa, nyumba yangu inakuja kuuzwa, mwanasheria anafanyaje, nifanye nini nizuie, bila kujua kwamba mwanzoni kabisa kabla hajakopa alitakiwa ajue hayo kwamba nyumba itakuja kuuzwa.
Mm. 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 Sawa. Tuzungumze sasa kwa yule ambaye ndo ametufuatilia sasa hivi, ndo ameungana na sisi sasa hivi, ambaye anatamani kufahamu kuhusiana na rehani. Akisikia neno rehani, nini hasa kinatakiwa kuja kwenye akili yake kisheria?
Mara zote unaposikia, kwanza kabla sijasema maana neno rehani,
Mm.
tuna msemo unaitwa rehani mara moja, rehani daima.
Mm. Rehani mara moja,
Rehani daima.
ambayo maana yake?
Kwa Kiingereza nasema once mortgage, always mortgage.
Mm.
Yaani unapokuwa umekaa rehani hiyo mara moja, usitegemee kwamba itatoka, ni mpaka utakapolipa deni ndio rehani itakapotoka kabisa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nitaenda na sambamba na huo msemo, rehani mara moja, rehani daima.
Mm. Okay.
Sasa tunapozungumzia rehani, mara nyingi tunamaanisha rehani ni dhamana ya mkopo. Kwa hiyo tunaposema nimeenda kuweka kitu rehani, maana yake ni kwamba nimeweka kitu fulani au mali fulani kama dhamana ya mkopo ili niweze kuchukua hela aidha kwenye taasisi za kifedha au benki, ambapo mara baada ya kumaliza kulipa ule mkopo ndio ile dhamana ya hiyo mali uliweka rehani inakuwa inaachiliwa, inakuwa ni dhamana ya mkopo.
Okay.
Kwa maana kabisa neno rehani ni dhamana ya mkopo.
Rehani ni dhamana ya mkopo.
Ndio.
Hapo kwenye dhamana na mkopo, nataka kufahamu wakati tunaweka kitu rehani, tunazingatia vitu gani mpaka tuseme hiki labda kama ni mkopo kinaendana na thamani ya mkopo?
Kuna, kabla sijaenda huko kote ulikonipeleka, nitazungumza kuhusu mali ni nini. Mali ni kitu chochote chenye thamani, na kuna aina mbili za mali.
Mm. Mm.
Kuna mali isiyohamishika na mali inayohamishika.
Mm.
Mali ambayo inahamishika ni kama magari, samani za ndani, na tumeona watu wengi sana wakiwa wakiweka rehani vitu kama hivyo. Lakini mali isiyohamishika ni pamoja na nyumba, viwanja, ile mali ambayo huwezi kuisogeza ukaenda nao mahali pengine.
Mm. Mm.
Na tukirudi pale moja kwa ukirudi pale uliponiuliza kwamba ni vitu gani vya kuzingatia au thamani ya inakuwa, lazima unapoweka rehani, kwa mfano unataka mkopo wa milioni 1, hauwezi ukachukua unaweka rehani ya kitu chenye thamani ya milioni 1, huwezi ukachukua mkopo ambao ni pungufu ya, namaanisha kwamba huwezi ukachukua mkopo ambao gharama zake zinalingana na ile kitu ambayo unaweka rehani.
Mm.
Lazima ile mali unayoweka rehani iwe ina thamani kubwa zaidi ya ule mkopo ambao unaochukua.
Kwa nini? Yaani kwa nini isiwe kwa nini isiwe kama nimechukua kitu mkopo wa milioni 1 basi kitu changu nachokiweka kiwe na kiwe kina thamani ya milioni 1 hiyo hiyo? Kwa nini ianzie milioni 1 na kuendelea?
Taasisi za kifedha zimepewa dhamana. Unajua nchi yetu ni nchi ambayo inafanya maendeleo, na ili tufanye maendeleo Lazima tuhakikishe uchumi wa nchi unakuwa.
Mm.
Pamoja na kwamba uchumi wa nchi ukue, lazima tutumie vizuri rasilimali zetu. Rasilimali zetu, kwa mfano kama rasilimali kubwa ambayo tunayo zaidi ni ardhi. Sasa unataka mkopo wa milioni 1, lakini ardhi yangu ina thamani chini ya milioni 1, na nataka taasisi ile ya fedha ambayo inayonikopesha ije inapokea riba kila muda. Mkopo labda umechukua milioni 1, pengine riba ni 5% ya ile mkopo. Kwa hiyo ili na yenyewe ipate, wanapata kiasi, kuna kiasi wanapata faida, wanapata kulingana na ule mkopo, ili waweze kuzungusha na yenyewe iweze kuendelea zaidi, ile taasisi ya fedha iweze kukua. Lakini tunasema kwa nini mali iwe na thamani kubwa zaidi kuliko rehani, kitu ulichowekea rehani ni kama security, ulinzi. Ni kama ulinzi kwamba pengine utakaposhindwa kulipa mkopo ile mali itauzwa. Na ili iuzwe lazima iwe pengine wakati tunaiuza inaweza ikawa na thamani ya chini. Kwa ni bora ikawa thamani ya juu, tukiuza ile kwa ile bei ya thamani ya juu, itakayobaki mara nyingi unarudishiwa.
Okay.
Wanatoa tu ile sehemu ya deni yao ambayo unakuwa hujamaliza. Kwa lazima kitu kiwe cha thamani ya juu kuliko mkopo unaochukua.
Sawa, tumeshagusia hapo. Umetaja vitu ambavyo vinaweza kuwa ni mali ambazo zinaweza kuwekwa rehani. Umezitanabaisha hapo, lakini natamani kufahamu zaidi nini ambacho kinazingatiwa ili tujue kwamba hawa watu labda huu mkataba wa rehani uko sahihi kisheria, inabidi uweje? Kwa sababu lazima watu waingie makubaliano kwanza, alafu hapo baadaye ndo hayo mambo mengine yatakuja, kama mtu kashindwa kulipa ama ameweza kulipa au vyovyote vile.
Mara nyingi kuna namna ambayo ili mkataba ule uweze kuwa halali kisheria. Moja kabisa tunazingatia kwamba kuna wajibu ambao anatakiwa kuwa nayo yule anayeomba rehani, muombaji rehani. Kwa mfano, anatakiwa aihakikishie taasisi husika kwamba mali anayowekea rehani sio mali ya familia. Nikiwa nasema mali ya familia nikiwa maanisha kwamba haimiliki yeye na mwenzi wake. Yaani sio mali ya anayemiliki yeye pamoja na mwenzi wake. Na ili kuthibitishia hilo, kunakuwa kuna fomu maalum ambao mwenzi wake anatakiwa kujaza, inaitwa idhini ya mwenzi, yaani spouse consent. Kwamba anathibitisha kwamba hii mali mume wangu anaweka rehani, natambua inaweka rehani, lakini pia natambua kwamba sikubaliani au nakubaliana na hii mali kuwa rehani. Lakini pia mara nyingi benki inatoa kitu kinaitwa offer letter. Kinamwambia kwamba huu mkopo unaokupa, tunakupa mkopo labda kwa ajili labda ya kilimo, na lazima iainishe kwamba ni kilimo cha namna gani ambacho yule mtu anatakiwa kukifanya, na lazima ionyeshe kwamba atarejesha kiasi gani kwa atakapokuwa wamekubaliana, yani kwa installment ngapi. Lakini pia lazima iseme riba ni kiasi gani, na akishindwa kulipa, kurejesha marejesho kwa wakati pamoja na riba, kuna penalty ambayo inaongezeka. Lakini pia lazima izungumzie kwamba atakaposhindwa kulipa ni hatua gani zitakazochukuliwa ili huyu mtu aweze kurejesha ule mkopo, au nini kitakachotokea baada ya yeye kushindwa kulipa. Lakini kabla ya hayo yote, mtoa rehani, inamaanisha taasisi yote ya kifedha, lazima ihakikishe inajua anwani ya kudumu ya mhusika, na anwani ya kudumu ya mhusika, jina kamili, sehemu anayokaa na vitu kama hivyo.
Wakati huo wanasainiana, kuna kipengele chochote ambacho kinataka kisheria wakati wanaingia hayo makubaliano kuwe na mwanasheria?
Kabisa. Kuna mwanasheria, na mara nyingi taasisi za kifedha zinachokifanya wanakuwa na tayari wana mwanasheria wao. Kwa hiyo wanakupa wewe kwanza uende ukapitie. Kisha pitia, ukiridhika pamoja na yale masharti, au kama na wewe pia una mwanasheria wako unaenda unapitia, ukiwa umeridhika unatia sahihi mbele ya mwanasheria wako, na wewe wanakuja kutia sahihi mbele ya mwanasheria wake.
Umezungumza kuhusiana na mali ambazo zinamilikiwa na wenza, labda kwenye ndoa, Kama bado wote wapo, lazima itoke pia barua ama fomu ambayo mwenza atasaini ili mwenzake aweze kupatiwa mikopo. Ikatokea sasa ni mke au mume mmoja hayupo, amefariki na maanisha, alafu mimi nataka kwenda kuchukua mkopo sehemu na sina mwenzangu ambaye atajaza hiyo fomu kwamba ameniruhusu ama ni vipi. Hapo ni utaratibu gani unatumika? Naweza nikaenda na kielelezo gani kingine cha kuonyesha kwamba mwenzangu hayupo, nipo sasa mimi mwenyewe na hizi mali nimechangia, nina asilimia zangu, naweza kuchukua mkopo na nikaiweka kama rehani.
Sasa pale ambapo mtu anapokuwa amefariki, tayari inakuwa tena sio mali za ndoa. Mara nyingi mali ya ndoa ni kipindi wanandoa wote wapo. Kwa mtu anapokuwa amefariki, mali inabadilika, inaweza ikawa imegawanywa kwa njia ya mirathi tayari na mwenyewe, au imebaki nalo labda mume au mke aliyekuwa amesurvive. Lakini kama wale wanandoa kipindi cha uhai wao, kipindi cha uhai wa mmoja wapo walikuwa wameandikisha majina ya wao wote wawili, ile mali automatic inabaki kwa jina la mmoja wapo. Kwa hiyo bado inakuwa haiko kwenye rehani. Lazima itakuwa specific ni mali ya nani. Ndio.
Tuzungumze sasa kwa ujumla kuhusiana na hii title yetu ambayo tunatembea nayo kwa siku ya leo ili uweze kuifafanua. Haki ni zipi na wajibu ni upi wa mweka rehani, lakini pia yule anayekubali rehani yenyewe?
Mweka rehani kama nilivyozungumza hapo awali, kwanza anatakiwa ahakikishe mali anayoweka rehani ni mali yake. Kama sio mali yake, ni ya mali ya familia, basi ahakikishe kwamba mwenza amekubali katika mali hiyo kuwekwa rehani. Lakini pia mweka rehani ana haki ya kuzuia mtoa rehani asije akapangisha au akafanyia chochote ile kitu alichowekea rehani bila idhini yake kwa njia ya maandishi. Lakini pia mtoa rehani ana haki na wajibu wa kutoa notice ya siku 60 kwa mtu aliyeomba rehani kwamba kwa sababu umeshindwa kulipa mkopo, basi ndani ya siku 60 hizi tutapiga mnada mali yako na mali yako itauzwa. Lakini pia huyu mtoa rehani anatakiwa kuhakikisha kabla siku 10 kabla hizo siku 60 hazijafika, yani tukiwa siku ya 50, anatoa notisi nyingine ya siku 10 endapo mtoa rehani au hiyo mali, kwa mfano kama ni nyumba, kama ina wapangaji wao wamehama kabla haijakuja kupigwa rehani, kufanyiwa mnada wa adhara. Ndio. Lakini mpokea rehani, yani anayepokea rehani, yeye anapaswa, mkopaji anapaswa pia kurejesha yale marejesho kama walivyokuwa wamekubaliana bila kukosa. Akikiuka maanake anakuwa amekiuka masharti na anapelekea zaidi kwenye penalty. Na mara nyingi huwa tunashauri kisheria kwamba unapokopa hakikisha una lengo maalum kwa nini umekopea ule mkopo. Hatukopi kwa ajili ya kwenda kufanya harusi, hatukopi kwa ajili ya kwenda kufanya kipaimara. Hivyo utashindwa kufikia yale malengo ya mkopo na mwisho wa siku itaangukia mali uliyoweka rehani itakuja kuuzwa na mwisho wa siku vilio vitakuwa vingi. Kwa hiyo ni mara nyingi yaani tunashauri kabisa, kama unaenda kukopa hakikisha una malengo na mkopo unaosema na una plani ambayo itakayokusaidia wewe jinsi ya kufanyia ule mkopo ili uweze kurejesha kwa wakati.
Tuzungumzie hizi mali. Mimi napenda sana kuzungumzia scenario ambazo zinatokea sana kwenye jamii. Mtu anapoweka rehani ardhi, anaruhusiwa kuendelea na shughuli nyingine kwenye hiyo ardhi licha ya kwamba bado haifahamiki kama atafanikiwa kulipa huo mkopo au hatofanikiwa kulipa huo mkopo.
Mali ile inaendelea na shughuli nyingine. Kwa mfano, mtu akiweka mali rehani, akiweka rehani nyumba yake ambayo amepangisha wapangaji, wapangaji wanaendelea kukaa, shughuli zinaendelea kama kawaida. Itakuja kuleta shida tu endapo atashindwa kulipa. Sasa ndani siku 60 pia amepewa nafasi ya kulipa ndani ya siku 60 baada ya kutoa ile notice, wakashindwa bado kuendelea ku sort out ile deni, kulipa ile deni, maana yake atapewa notice ya siku 10 wapangaji wahame ili mali iweze kuuzwa kwa mnada wa hadhara.
Okay. Kwa ikiwa ni ardhi plain hivi niliweka ikiwa rehani yenyewe kama yenyewe, baadaye nikajenga nikashindwa kulipa mkopo.
Inauzwa kwa thamani kubwa.
Okay.
Anakuja mtathmini, Anatathmini ile sasa ile ardhi sababu imeshakuwa na imeshaendelea.
Mm. Yeah.
Anatathmini kwamba sasa hivi labda mwanzoni iliweka ilikuwa na thamani ya milioni 30 kiwanja kitupu.
Mm.
Sasa hivi tumeweka na jengo na ghorofa ina thamani ya milioni 100.
Mm.
Kwa hiyo kitakachofanyika ni kuhakikisha tu wakati wanauza ile mali inauzwa juu ya ile thamani ambayo imetajwa pale, ambapo sasa ikishauzwa au kama ni imelingana kabisa na thamani ya ile kiwanja, wanaondoa deni lao. Wakishaondoa deni lao, inayobaki wanamrejeshea yule ambaye ameweka rehani.
Okay. Yeah.
Ndio.
Mbona kuna mambo ya third part, mortgage kama sikosei, rehani ya mtu wa tatu. Hii inakuwaje kwaje? Ni kitu gani?
Rehani ya mtu wa tatu ni pale ambapo muomba rehani anakuwa hana mali ya kuweka kama dhamana ya kuombea mkopo wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anaomba mtu wa tatu atumie mali ya mtu wa tatu kama dhamana yake kwa ajili ya kuomba mkopo.
Mm.
Lakini ule mkopo unakuwa haumuhusu huyu mtu wa tatu tunayemzungumzia. Yeye ameweka tu mali yake kama dhamana ya mkopo.
Mm.
Na mara nyingi huyu hao walioingia makubaliano sasa, ikitokea kwamba sasa hapa ameshindwa kulipa, ile mali inauzwa pia.
Makubaliano. Sasa sikutafutana.
Na hata hashirikishi, huyu ataitwa tu, ataambiwa kwamba hii mali inauzwa kwa sababu ameshindwa kunini kurejesha marejesho, ameshindwa kulipa mkopo husika, itauzwa.
Mm.
Ndio.
Hii ina utofauti na mdhamini.
Amedhamini kwa kutumia mali yake yeye.
Mali. Okay.
Ndio.
Na yeye ni lazima apate fomu ya kujaza kuthibitisha kwamba
Ndio, kuna fomu maalum kabisa ya kusema kwamba ninajazisha mali fulani ambayo ni naye anakubali kabisa kwamba mali yangu fulani ya sehemu fulani nimekubali itumike kama dhamana ya mkopo anaochukua mtu fulani na benki fulani au taasisi fulani ya kifedha.
mm.
Lazima kuwe kuna fomu maalum ambayo anajaza.
Mm.
Ndio.
Ukiacha kushindwa kulipa mkopo, hiyo mali kuuzwa, kuna matokeo gani mengine ambayo pengine yanaweza yakajitokeza pale ambapo mtu anashindwa kulipa mkopo?
Kuna namna kabla mali haijauzwa ukatafuta namna suluhu kabla mali isiuzwe kwenda mahakamani. Kwa kwenda mahakamani. Yaani unaenda mahakamani unaomba kabisa kwamba mahakamani kwamba mimi mkopo wangu mimi nimelipa labda 80%, ibaki asilimia kidogo tu, nikipewa nafasi kama ya mwezi mmoja ninaweza nikalipa, na watapitia wataangalia kama na kweli umebakisha deni ambalo ni dogo, wanaweza wakakubalia na ukapewa muda ukaendelea kulipa lile deni.
Mm. Mm.
Lakini pia kipindi cha mnada unapewa chance. Mara nyingi huruhusiwi wakati wanatoa mnada wanasema yule mwenye dau kubwa ndio mwenye anaichukua. Kwa kama itaonekana kwamba hakuna mtu mwingine mwenye dau kubwa, wewe peke yako ndio una dau kubwa, utauziwa. Lakini mpaka wale utokee mtu mwingine ambaye hana dau kubwa.
Mm.
Kwa mtangazaji nadhani utakumbuka ile swala la 900 itapendeza zaidi
Mm.
ya yule mzee wetu yule.
Yeah.
Kwa maanake yeye alitokea alikuwa na dau kubwa, ndio maana ile mali ilibaki kwao.
Kwake.
Ndio. Kwa hiyo hayo ndio matukio ambayo unaweza ukazuia, lakini tukio ambalo ni kubwa kabisa kisheria ni mali inauzwa. Mali iliyoweka kama dhamana ya mkopo inauzwa na itauzwa, na kama itakuwa imeuzwa kwa gharama ambayo ni kubwa ile mkopo, ila nyingine unarejeshewa.
Mm. Mm. Okay.
Ndio.
Rehani inaweza kuathiriwa vipi na migogoro ya kifamilia, migogoro ya mirathi?
Kwa mtu ambaye tayari ameshafariki au kwa wale ambao warithi waliobaki.
Yaani warithi waliobaki, mmoja ameleta pale kwamba mimi nataka kuweka rehani hichi kitu, lakini baadaye familia inakuja inakataa.
Kwanza kuna kitu ambacho jamii inapaswa kujua kwamba mara marehemu anapokuwa, mtu anapokuwa amefariki, nimekumbuka marehemu hawezi kufa.
Mm.
Mtu anapokuwa amefariki, kuna taratibu ambayo inatakiwa ifanyike hapo katikati ya kuteua msimamizi wa mirathi kama huyo mtu hajaacha wosia.
Mm.
Kama aliacha wosia akateua msimamizi wa mirathi, yule msimamizi wa mirathi ndo ana uwezo wa kusimama na kuzungumzia swala la rehani. Na kama anaweka rehani, kuna namna.
Mm.
Sijawahi kukutana na kesi ya msimamizi wa mirathi ameweka rehani mali, lakini mara nyingi tunawashauri huwa wauze, kama ni kugawanya wagawane kuliko waweke rehani.
Mm. Mm.
Kwa sababu tunapochagua msimamizi wa mirathi Maanake tunataka kesi ya mirathi iishe, mali zigawanywe kwa wahusika halali, alafu kesi iweze kuisha. Kwa hiyo ikitokea mmoja hapa anang'ang'ana kuweka rehani na kati ni mnufaika wala sio msimamizi wa mirathi, atakuwa ameenda kinyume kabisa na inavyotakiwa na hana mamlaka au kisheria.
Mm. Mm.
Maana mwenye mamlaka kwenye masuala ya mirathi zaidi ni msimamizi wa mirathi ambaye ana uwezo wa kushtaki na kushtakiwa kwa jina la marehemu.
Mm. Mm. Sheria inaruhusu mnada wa mali iliyowekwa rehani kufanyika bila idhini ya mahakama.
Ndiyo, kuna muda inaruhusu, inategemea ni rehani ya namna gani, lakini mpaka mkifika mahakamani kuna mambo mawili. Mtu anapo default kulipa mkopo, anaposhindwa kulipa mkopo, mkataba uko wazi kabisa, tutaita mnada wa hadhara, alafu tutaweka wazi itauzwa mali.
Mm.
Lakini pia wengi wanapenda kutumia madalali ambao wanatambulika na mahakama, lakini wale ambao wameteuliwa na mahakama.
Mm.
Kuna mawili, kuna kwenda moja kwa moja kwenda kutafuta madalali na kwenda kuuza mali tajwa, au kuna njia nyingine ya kufungua kesi mahakamani na kesi ya kwamba mtu ameshindwa kulipa mkopo, mkaendesha kesi na mwisho wa siku ikaonekana kweli ameshindwa kulipa mkopo, mahakama itateua madalali ambao watakaoenda kwa ajili ya kuuza mali. Kwa hiyo kuna namna mbili, nategemea sasa rehani yako wewe imeenda kwa njia ya kimila au imeenda kwa njia ya kisheria zaidi.
Mm. Mm.
Ndio.
Utaratibu wa kufuta, nimeshafanikiwa kurejesha mkopo. Hii sasa rehani inafutwaje? Kuna utaratibu wote wa kisheria au tunafanyaje kwamba tayari umeshalipa imeisha hivyo?
Kisha lipa, kwa sababu tunaposema tunaweka rehani, tunaweka rehani, tuchukulie kwa mfano rehani ya ardhi. Mara nyingi taasisi za kifedha zinashauri uweke mali ambayo tayari ina hati. Kwa hati original inakuwa imebaki wapi?
Mm.
Benki. Kwa unapokuwa umemaliza kulipa mkopo, ile rehani yako inakuwa discharged.
Mm.
Ikiwa discharge, maana yake unarudishiwa hati yako na ule mkopo unakuwa umeisha kabisa.
Mm.
Ndio.
Utaratibu wa kisheria ama kuna adhabu zozote ambazo pengine zinaweza zikatolewa pale ambapo mkopeshaji akikiuka haki za mkopaji?
Zipo taratibu.
Mm.
Kisheria ni kwamba amekiuka utaratibu na mmeongea mezani na aonyeshi kwamba kukubali kwamba amekiuka utaratibu, kinachofanyika moja kwa moja kuna kufungua kesi tu ya madai. Kama ni swala lako ni rehani yako inahusiana na ardhi, utafungua kwenye mahakama zinazohusiana na ardhi.
Mm.
Kama ni vitu vyako umeweka tu ni vitu vya ndani au magari, vitu ambavyo vinavyohamishika mara nyingi, kama sio ardhi, lakini vitu vinavyohamishika kama magari, samani za ndani na vitu vingine, hivyo ni moja kwa moja tunaenda kwenye mahakama zetu za kawaida, inakuwa ni kesi ya madai kulingana na thamani.
Mm.
Kesi ya mahakama itakayohusika ni ile mahakama ambayo iko kwenye thamani ya ile vitu ambavyo jumla ya vitu vyote. Kwa mfano labda thamani ni milioni 3 mpaka milioni 50, vyote vinaenda mahakama ya mwanzo. Kama kuanzia milioni 50 kwenda mpaka milioni 200 na kitu, tunaenda kwenye mahakama ya wilaya. Kutoka milioni 300 na kuendelea ni mahakama kuu.
Mm.
Lakini kwa upande wa ardhi tunaanza na baraza la kata kwa ajili ya usuluhishi, ikishindikanika tunaenda baraza la ardhi na nyumba wilaya kulingana na thamani. Kama ni chini ya milioni 300 tunaenda baraza la ardhi na nyumba wilaya. Kama juu ya milioni 300 tunaenda mahakama kuu. Lakini pia kama kiwanja chako kina hati lazima tuanze mahakama kuu.
Mm.
Ndio.
Utaratibu wanaotakiwa kufuata hawa wakopeshaji pale ambapo mweka rehani sasa, bana, mimi tayari nimeshindwa. Kuna ukomo, labda tuseme muda maalum ambao wanakuwa wamekubaliana. Hivi ikatokea yule mkopaji akaomba kwamba naomba niongezewe muda, hapo itategemea na mkopeshaji mwenyewe au ipo sheria ambayo pia inaruhusu huyu mkopaji kuongezewa muda wa kufanya utaratibu wa kulipa?
Kisheria hiyo haipo, lakini kwa sababu mkataba, once mortgage always mortgage, rehani mara moja, rehani daima.
Mm. Mm.
Natembea mule mule, ndugu mtangazaji, kwamba umekubaliana kuweka rehani kwa muda wa mwaka mmoja, maanake ndani ya mwaka mmoja deni liwe limelipwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kama hajalipwa, sasa hayo ni makubaliano tu na huruma yenyewe ya taasisi ya kifedha itapitia, mtakaa chini, sio kisheria, utaomba kukaa chini na wao Wataangalia kwamba huyu mtu kweli ameonekana kuonyesha nia ya kulipa. Lakini pia licha ya kuonyesha nia ya kulipa, huyu mtu tukimuongezea mkopo milioni 10, ishu yake inakamilika, na ikishakamilika na bado tutapata hela yetu. Kwa hiyo kuna wengine wanashauri wateja wao wana top up mikopo, akisha top up ile mikopo anapata mkopo mkubwa zaidi, kwa muda ule wa kurejesha na wenyewe unaongezwa. Akisha top up mkopo maana yake na muda wa kurejesha unafanyaje? Unaongezeka, anaweza kulipa kwa wakati. Lakini kuna wengine kabisa ni wateja ambao ni wasumbufu kwa taasisi husika, halipi, haelewi, kwa mwisho wa siku yule akidefault amedefault. Hata ukikaa chini mezani kuongea unaona sasa hakuna cha kuongea. Tulishakutana na mteja mmoja hivi karibuni ofisini kwetu, akasema alikutana na afisa mmoja, sitataja, alisema kwamba alimwambia kwa sababu siku hizi mikopo mingi unachukua taasisi za kifedha unakatia bima 1%, nategemea na benki na benki, lakini kwa yeye alisema ni 1% alikatia bima. Matokeo maana ya kukatia bima ni kwamba endapo yule mweka rehani atakapofariki na mkopo hujalipwa, maana yake kwamba hatadaiwa tena na ile mali inakuwa discharged. Lakini akiwa yuko hai na amedefault atalipa tu, itaongezeka. Sasa huyu baba mkopo wake alikopa milioni 30, lakini uliongezeka ukaongezeka mpaka sasa hivi anadaiwa karibia milioni kama hauishi mkopo. Anadaiwa yuko pale pale kwenye 30 na anakupa dokumenti nyingi ambazo ameshalipa. Kilichotokea ni kwamba huyu baba ameshindwa kulipa mkopo, na hata kwenye maongezi hamna kilichokuwa kimekubaliana. Yule anayefuatilia sasa afisa wa hiyo taasisi husika akamwambia, baba, bora hata ungekuwa umekufa, maana na yeye anachoka kufuatilia kila siku, anaambia ofisini, fuatilia, fuatilia, fuatilia. Akamwambia bora hata ungekuwa umekufa, maana yake akiwa anamaanisha kwamba ni msumbufu kwenye kulipa, angekuwa amekufa maybe yule mkopo ngoa umeshasamehewa na yeye angeacha kufanya nini, kufuatilia. Lakini nilichogundua kwenye hii kesi, yule baba alipewa dokumenti za Kiingereza akasoma, akasaini.
Okay.
Watu wengi ni kosa ambalo mara nyingi tunawaambia watu wanalifanya. Unakuta mtu anapewa nyaraka, ameomba mkopo, ameshaweka dhamana, haangalii masharti kabisa. Anachokifanya anaenda kusaini kwa sababu ile imeshatoka. Hapiti na mwanasheria, hausomi mara mbili, haangalii masharti. Riba alilalamika kana anasema mimi riba nimeandikiwa 18% lakini natoa riba 20 na kitu. Nikuja kuangalia vizuri mkataba wake na kuja kugundua riba aliandikiwa 18% lakini 6% zilikuwa za penalty. Kwamba ukishindwa kulipa first installment maanake unatakiwa ulipe na riba yake. Ukishindwa kulipa riba yake maanake kuna asilimia nyingine 6 inaongezeka pale. Kwa mwisho wa siku akajikuta yuko pale pale analima. Alafu kingine tena huyu baba ndio alikuwa na nanili nzuri kabisa, mpango kazi mzuri sana, lakini ulikwama hapo katikati bila kuwaeleza benki. Na wengi wamekuwa hawajui mawasiliano ya ofisi na ofisi mara nyingi ni vyema akafanyika kwa njia ya maandishi. Ukienda ukizungumza tu kwa mdomo hivi, mara nyingi unaweza kukusikiliza akaondoka na hujui ni nani ambaye alikusikiliza. Kwa hiyo baba akawa analalamika nasikilizwa lakini sijibiwi. Tukamwambia ulifanya kwa njia ya barua, hakufanya kwa njia ya barua. Au anaandika barua, amemaliza asubiri afuatilie majibu, kwa anasema mimi niliwaandikia barua kwa hiyo taarifa wanayo. Kwa hiyo kutokujua, na vile vile tunajua tuna ule msemo wa kisheria unasema kutokujua sheria si utetezi. Kwa mwisho wa siku unaweza ukajikuta umepoteza haki zako kutokujua. Cha kuzingatia ni kwamba haijalishi kwamba ulidanganywa au ulishawishiwa kukopa mkopo. Kinachoangalia kwamba ndio wewe sababu yako kwamba sababu nilishawishiwa kukopa mkopo ndio maana nimeshindwa kulipa. Hiyo haizuii mali kuuzwa. Ikifika sehemu umeshindwa kulipa, mali itauzwa. Hiyo ni imekaa kisheria kabisa.
Kuna ile scenario moja ilitokea kwenye hizi taasisi niseme zinazokopesha kupitia mitandao. Kuna kampuni moja mpaka ilifanya niseme nini kama mauaji, sijui niseme hivyo ama ni vipi, ile kuwafata watu, kuwafanyia vitendo vya udhalilishaji kisa tu unamdai na vitu vingine kama hivyo. Hii kisheria inazungumza nini? Inaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho pengine kinaweza, mfano kwa hao mpaka walioua, inaweza ikawa ni sababu ya kuondoa lile deni kutokana na ukatili uliofanya kwa mtu unayemdai, ama ukatili kama huo hauwezi kuwa moja kati ya vitu ambavyo vinambana mtoa rehani kwa Anayemkopesha.
Kwanza nikwambie tu onyo, labda niseme jamii, onyo tu kwa wale ambao wanakopa kupitia hizi kampuni za mtandaoni.
Mm.
Asilimia hata juzi kati walitoa, mwaka jana nadhani walitoa listi kubwa sana ya kusema kwamba nyingi hazitambuliki.
Mm. Mm.
Kabla sijajibu swali lako sana, kuna sehemu tulienda kufundisha, sisi pia tunatoa mafunzo kwenye jamii. Mfanyakazi mmoja wa serikali akalalamika kwamba alikopa tu shilingi 100,000, lakini mpaka sasa hivi wanaendelea kukata kwenye mshahara wake.
Mm. Mm.
Tulimuuliza tu kwamba unafahamu ofisi zao? Sizijui.
Mm.
Sasa tutawastopisha vipi hawa? Kwa ma process marefu mpaka tuanze kuwatafuta kupitia BOT, na kama hajasajiliwa BOT ni ngumu.
Mm.
Kwa ni matapeli kama matapeli wengine.
Mm.
Kwa hata hiyo kesi ya mauaji walifanya ni kesi ya mauaji kama kesi nyingine, na walistahili kuchukuliwa hatua kama muuaji mwingine ambavyo angechukuliwa hatua.
Deni liko pale pale.
Deni liko pale pale. Kwa hiyo tuwe makini sana na hizi taasisi ambazo tunazokopa hasa za mitandaoni. Tunashauri sisi kwenye ofisi yetu tunashauri mara nyingi sana, kama kuna vikoba ni bora ukaenda kukopa kwenye vikoba au ukaenda kukopa kwenye taasisi ambazo unajua kabisa ofisi yake physical kuliko zile za kwenye mtandaoni.
Mm.
Hizo zitakuumiza na matapeli ni wengi.
Mm. Kwa kweli. Sawa, neno la mwisho la kuambia wale ambao walikuwa wanatufuatilia, una nini cha kuwashauri ama cha kuwakumbusha kuhusiana masuala ya rehani?
Kwanza kabisa ningependa kuambia kwamba mtu unapoanzisha biashara yako ni vyema ukajua hiyo biashara yako unayofanya unafanya kwa malengo gani. Nikiwa namaanisha kwamba moja, kama unajua umekopa mkopo benki au kwenye taasisi za kifedha na ukaweka kwenye biashara yako, au kama ndo unaenda kukopa mkopo kwa ajili ya kuanzisha biashara yako, ni vema ukawa unaweka dokumenti zako salama.
Mm. Mm.
Wanasema mali bila
Daftari hupotea bila habari.
namna hiyo, mtangazaji, kwamba kama hauweki, hujui kama unaingiza shilingi ngapi na unatoa shilingi ngapi kwenye biashara yako, ni ngumu, mwisho wa siku ile mali itapotea.
Mm.
Lakini pia tunashauri sana wawe na elimu ya ujasiriamali. Usije tu kwa sababu umesikia fulani anauza sabuni inalipa na wewe unaingia kwenye sabuni na wewe unalipa. Mwisho wa siku mwenzako anajua jinsi anavyoenda na mpaka anapata sabuni inalipa kwa upande wake, wewe unaenda inabuma. Kwa hiyo tunashauri sana kabla hujaenda kuomba mkopo uwe na mpango kazi na ujue ule mkopo unafanyia nini. Lakini kwa wale ambao wanaomba mkopo kwa ajili ya harusi na ndesi,
Mm.
siwashauri. Once mortgage, always mortgage. Mortgage, rehani mara moja, rehani daima. Na kabla mwisho kabisa, unapoenda kuomba mkopo, zingatia ushauri wa kisheria. Kama una wakili, unaenda kwa wakili anakushauri, au njoo basi hata ofisini kwetu tunatoa msaada bure, tutakupa msaada bure. Basi sisi tunaitwa Inherit Your Rights. Ofisi zetu ziko Nane Nane Njiro.
Mm.
Ukiwa unatoka popote Arusha, unapanda gari inayoelekea Njiro, unashukia kituo kinaitwa Diana, unavuka barabara, utaona geti limeandikwa VETA kwa mbele yako, unaingia ile geti la Nane Nane, ofisi ya kwanza kushoto, tunaitwa Inherit Your Rights.
Mm.
Tunatoa msaada wa kisheria bure na msaada pia wa kisaikolojia bure. Tuna programu mbalimbali za mashule pamoja na za kwenye jamii. Njoo tukuhudumu, utapata mwanasheria bure bila kulipa chochote na mahakamani hautalipa chochote.
Mm.
Usije ukaumia mwenyewe, njoo tukusaidie. Namba zetu za simu ni 0683 25 27 38.
Mhm.
Tunapatikana
Siku zote za kazi.
siku zote za kazi isipokuwa Jumamosi na Jumapili, si ndio?
Sawa, nikushukuru sana Wakili Victoria Mleo. Tumekuwa na wakati mzuri wa kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya rehani. Kwa hiyo kwa yule ambaye ametusikiliza na kutufuatilia tangu mwanzo, basi na shaka atakuwa amepata vitu vingi sana ambavyo kimsingi vitamsaidia pale ambapo anahitaji mkopo, lakini pia kuelewa haki zake na wajibu wake kama mkopaji, lakini pia yule anayekopesha atakuwa tayari naye anajua nini hasa anatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba wakati anadai vitu vyake ama pesa zake havunji sheria ya mtu mwingine, lakini wakati huo huo akitimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, Lakini pia nimshukuru yule ambaye alikuwa anatufuatilia. Wakati mwingine tena tutakutana kwa ajili ya kuweza kuzungumza mada nyingine tofauti tofauti. Hii ni The Law ya IAA TV, ulikuwa nami Sofia Mwilawa, lakini kuwa na mafundi mitambo wangu alikuwepo Deo Mtonya, lakini pia Prapidi ambaye naye alikuwa kwenye moja na mbili, na tulikuwa na wakili msomi Victoria Mleo. Asante sana na uwe na siku njema.